PHD Program, Prophecy Healing and Deliverance, yaani unabii, uponyaji na ukombozi, ni uhalisia wa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu kama nyakati za mitume. Karibu na uangalie ibada hii wakati mkurugenzi wa PhD Shahidi wa Bwana Severin Mchomba akiachilia upako wa kutoka Exodus Anointing kwa watumishi wa Mungu ambao ni wahitimu wa programu ya PhD. Hakika utendaji kazi wa Roho Mtakatifu ulionekana kwa uhalisia.
Bado ninakiri na kutambua uwepo wako na nguvu zako
And the anointing that is here, Father.
na upako ambao uko juu hapa Baba.
I have also acknowledged the name of Jesus and the blood of the Lamb of God.
Pia ninakiri damu ya Yesu Kristo na damu ya mwanakondoo wa Mungu.
I acknowledge the ministering angels that are here with us, O Father, this night.
Nakiri na kutambua uwepo wa malaika ambao wapo kutuhudumia na kuhudumu pamoja nasi.
We bless and worship you, Father.
Tunakubariki na kukuabudu Baba.
We are coming to you together,
Tunakuja kwako pamoja,
for we believe
kwa maana tunaamini
heaven and earth has come together,
mbingu na nchi zimekutana kwa pamoja, zimehusiana kwa pamoja
kissed together, to be one realm.
kuwa anga moja,
The realm of your majestic presence.
anga la uwepo wako mkuu.
We thank you, Father, and we bless you.
Tunakushukuru Baba na tunakubariki.
Now, the anointing you're about to receive
Upako ambao mnakaribia kupokea
is known as Exodus anointing.
unaitwa upako wa kutoka.
Well, you have been here for 6 weeks.
Mmekuwepo hapa kwa wiki 6, na naomba niwaambie hii ni siku ya muhimu sana, kwa maana ukiikosa hii
And let me tell you, this is a very important day. Because if you miss this, you cannot do great things outside there.
hauwezi kufanya mambo makubwa huko nje.
Every soldier, after he has gone to training, must pass out.
Kila askari baada ya kwenda mafunzoni lazima afuzu kutoka.
Now, today, the Lord is releasing you with the Exodus anointing that will shake the nations, powers, powers of darkness, religious systems, stronghold, and every shakeable thing must be shaken by this anointing in the name of Jesus.
Sasa leo Bwana anakuachilia na upako wa kutoka ambao utatikisa mataifa, utatikisa nguvu, nguvu za giza, mifumo ya kidini, ngome, na kila ambacho kinatikisika lazima kitikiswe na huu upako katika jina la Yesu Kristo.
And let me tell you, you don't need to advocate yourself.
Na naomba niwaambie, hauhitaji kujitangaza, hauhitaji kujitangaza mwenyewe.
You don't need to advertise yourself. Listen to me carefully.
Nisikilizeni kwa umakini.
The rumors of your ministry
Fununu za huduma yako zitasambaa Tanzania nzima na hata nje ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo.
shall spread through the whole of Tanzania and outside Tanzania in the name of Jesus. That's exactly what happened to the Jesus ministry.
Hicho ndicho kilichotokea katika huduma ya Yesu Kristo, ndicho kilichotokea katika huduma ya Paulo.
That's what happened to Paul ministry. If you are here as a servant of God and you are yet to be released for the ministry, and you are having the ministry of your own, there's God favor for you today to be released.
Kama uko hapa kama mtumishi wa Mungu na bado haujaachiliwa kwa ajili ya huduma na una huduma ya mwenyewe binafsi, kuna kibali cha Mungu hapa leo ili uachiliwe.
Just connect yourself to this anointing.
Wewe jiungamanishe katika upako huu.
God is not biased.
Mungu hana upendeleo.
By the power of the Holy Spirit and the authority vested unto me by the Holy Spirit, today, PhD, PhD, I release you in the name of Jesus.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na mamlaka iliyoachiliwa kwangu na Roho Mtakatifu, leo PhD, ninakuachilia katika jina la Yesu Kristo.
I'm releasing you, PhD,
Ninakuachilia nini PhD
in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Go and multiply.
Nendeni na mkazidishe, nendeni na mkalete mavuno katika nyumba ya Mungu, nendeni na mkafanikiwe, nendeni na mkaponya wagonjwa, nendeni na mkafungue wafungwa, nendeni na mkafufue wafu, nendeni na mkae taifa kubwa, nendeni na Mungu awape majina makubwa kuanzia sasa na kuendelea.
Go and bring harvest in the house of the Lord. Go and prosper. Go and heal the sick. Go and deliver the captives. Go and raise the dead. Go and become great nation. Go and God give you great name. From now onward, your name will not be the same.
Jina lako halitakuwa kama lilivyo.
God is going to give you great name.
Mungu atakupa jina kubwa.
Go and become a
Nendeni
Say, Lord, I thank you.
Sema Bwana nakushukuru.
I'll be honest.
Nitakuwa mwaminifu.
I'll be faithful.
Nitakuwa mwaminifu.
I'll be honest
Nitakuwa mwazi, mkweli
in my ministry.
katika huduma yako.
Holy Spirit,
Roho Mtakatifu wa Mungu.
this is a sign.
Hii ni ishara.
Sema tena.
Sema tena.
Ya ua lilofumba.
Ya ua lililofumba.
Ua linalotaka kuchanua. Naomba ukalichanue. Naomba ukalichanue. Huduma yangu. Oh my God.
Oh Mungu wangu.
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 Kuna mtu anachanua. Kuna mtu huduma yake anachanua.
Someone is blooming here.
Kuna mtu anachanua. Kuna mtu mali zake anachanua. Kuna mtu mali zake anachanua. Kuna mtu anachanua kwenye eneo la upako, huduma, fedha, shughuli za kijamii. Oh my God.
Oh Mungu wangu.
Oh my God.
Oh Mungu wangu.
Kuna ua linachanua sasa. Kuna ua linachanua. Linachanua kwa nguvu kubwa. Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit of God.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you.
Asante.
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 Chanua, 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 katika mwisho wa nchi, chanua, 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 ua iliyofumba, chanua, huduma iliyofumba.
Something is happening.
Kitu bado kinatokea.
Great things are happening here.
Mambo makubwa yanatokea hapa.
I don't know about you.
Sijui kuhusu wewe.
The Lord is here.
Bwana yuko hapa.
The Lord is here.
Bwana yuko hapa
Doing great and tremendous things.
akifanya mambo makubwa sana, makuu.
I don't know about you.
Sijui kuhusu wewe.
He's here with us.
Yuko hapa pamoja nasi.
Can you do like that? Like this?
Naomba unyoshe mkono wako kulia kwenda mbele kama unamsalimia mtu.
Like you're greeting somebody? Yes. I wanted to congratulate you by my hand.
Nataka nikupe hongera kwa mkono wangu.
I wanted.
Nilitaka nikupe hongera kwa mkono wangu.
But let me tell you, Holy Spirit is here.
Lakini naomba nikwambie, Roho Mtakatifu yuko hapa.
And He's telling me to tell you,
Na ananiambia niwaambie, anawapenda na hongera.
He loves you and congratulations. Now receive congratulations from the hand of the Holy Spirit.
Sasa pokea hongera kutoka katika mkono wa Roho Mtakatifu.
Congratulations.
Hongera.
Congratulations.
Hongera.
Congratulations.
Hongera.
Congratulations.
Hongera.
Congratulations.
Hongera. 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 Hongera.
People doesn't know that the Holy Spirit has hand.
Watu wajue kama Roho Mtakatifu ana mkono.
Holy Spirit is giving them hand.
Roho Mtakatifu anawapa mkono hongera.
Congratulate them.
Anawapongeza.
Somebody is rejoicing.
Kuna mtu anafurahi hapa.
Is rejoicing. Holding the hand of the Holy Spirit.
Anafurahi. Huyu mkono wa Roho Mtakatifu.
Oh my God.
Oh, Mungu wangu.
He's here.
Yuko hapa.
Shake the hand of the Holy Spirit.
Saidia kwa mkono wa Roho Mtakatifu.
The hand of congratulations.
Mkono wa hongera.
Hand of congratulations.
Mkono wa hongera.
From the Holy Spirit.
Kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I give you praise.
Ninakupa sifa.
I give you praise.
Ninakupa sifa.
Thank you.
Asante.
It is done.
Asante.
It is done.
Imekuwa.
It is done.
Imekuwa.
Oh my God.
Oh Mungu wangu.
Receive the Holy Spirit laughter.
Pokea kicheko cha Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Spirit laughter.
Pokea kicheko cha Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Spirit laughter.
Pokea kicheko cha Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Spirit laughter.
Pokea kicheko cha Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Spirit laughter.
Pokea kicheko cha Roho Mtakatifu.
Holy Spirit laughter.
Kicheko cha Roho Mtakatifu.
Holy Spirit laughter.
Kicheko cha Roho Mtakatifu.
Receive Holy Spirit laughter.
Pokea kicheko cha Roho Mtakatifu.
Laughter.
Cheka, cheka, kicheko, kicheko, kicheko cha Roho
Laughter. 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 Holy Spirit.
Laugh. You can
Unaweza kucheka, unaweza ukacheka, ukaimba, ukacheka.
dance. The angels are here, are dancing here.
Malaika wanacheka, malaika wanacheka, malaika wanacheka.
The angels are dancing here. The angels are dancing here. You can copy what they are doing.
Unaweza kukopi unachokifanya, unaweza kukopi unachokifanya.
You can copy what they are doing. Oh my God, oh my God.
Oh, Mungu wangu, oh, Mungu wangu, uko katika uwepo wa baba yako, uko katika nyumba ya baba yako.
You are in the house of your father. You are in the house of your father. People are laughing, are celebrating.
Watu wanacheka, wanashangilia.
Oh my God.
Oh, Mungu wangu,
Because I was being touched by the Holy Spirit.
baada ya kuguswa na Roho Mtakatifu.
Oh my God.
Oh, Mungu wangu,
Oh, you receive that? Oh my God.
Mungu ni vizuri, lakini kula na kunywa katika roho, sio kula na kunywa vyakula.
Lord, we finish with the Lord.
Tunaanza na Bwana, tunamaliza na Bwana.
You can get the food today.
Unaweza kupata chakula leo na kesho.
Tomorrow, tumbo halina adabu.
The stomach does not have discipline.
Linataka tena na tena.
It wants more and more.
But since morning we have been here, His presence is more than food.
Tangia asubuhi umekuwepo hapa katika uwepo wake. Uwepo wake ni mkubwa kuliko chakula.
His power is more than food.
Nguvu zake ni kubwa kuliko chakula cha kimwili.
Whatever you visualizing here,
Lolote ambalo unaliona hapa
it's life.
ni uzima.
Life.
Uzima. Ndio maana
Jesus could stay 40 days day and night.
Yesu alikuwa anafunga siku 40.
Moses could stay for 40 days and night
Musa alikuwa anafunga usiku na mchana siku 40 pasipo kula.
without eating. In his presence, you don't need food.
Katika uwepo wake hauhitaji chakula.
You can have anointing, yet you need food.
Unaweza kuwa na upako lakini bado unahitaji chakula.
But in the presence of God, you don't need food.
Lakini katika uwepo wa Mungu hauhitaji chakula.
That's why,
Ndio maana
as old as I am,
mzee kama nilivyo,
there are things that I'm doing
kuna vitu ambavyo navifanya
that a young man cannot do.
ambavyo kijana hawezi kufanya, kwa sababu uwepo
Because the presence makes me abstain many things.
unanifanya niepuke vitu vingi.
Now, it's all about PhD.
Sasa hii ndio PhD.
Can I tell you something?
Naweza nikwambia kitu.
When God told me,
Mungu aliponiambia
your PhD certificate is like a toilet paper,
shahada yako ya PhD ni kama toilet paper,
I was marveled.
nilishangazwa.
I learned for 10 years
Nilijifunza kwa miaka 10
just to get a toilet paper.
ili kupata tu toilet paper.
Just imagine.
Unaweza kufikiri?
But let me tell you, today you have received more than PhD.
Lakini naomba nikwambie leo umepokea zaidi ya PhD.
I tell you, a professor having 10 PhDs
Profesa ambaye ana PhD 10
in any sector of religion
katika sekta yoyote ya kidini
cannot give you what you have now.
hawezi kukupa kile ulichonacho sasa.
Rather, he will teach you.
Wewe ndio utakuwa unamfundisha sasa.
It's not a joke.
Si utani.
You can be a professor under kaput.
Unaweza kuwa profesa ndani kaputi.
There's only one professor I know in the world.
Kuna profesa mmoja tunayemjua ulimwenguni,
That's